Leo hii tumetembelewa na wenzetu wa kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunashukuru kwa kweli, huu ni muungano baina ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Tunadumisha ile maana halisi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hawa wamekuja hasa kwa ajili ya kujifunza kwamba wenzetu Tanga UWASA nini mmefanya kwa ajili ya kutekeleza hii miradi hususan ya Uviko. Kwa hivyo tumebadilishana uzoefu na wakasema isiishie tu kukaa mezani kuzungumza tu, basi waje mpaka site kuona kweli vitu vimefanyika. Amehojiwa mzee pale mmoja wapo kati ya wale ambao 187 wamefanyiwa maunganisho, ametoa ushuhuda wanasema, kwa maana ameelezea vile ambavyo zamani alikuwa akipata huduma ya maji kwa umbali, lakini sasa hivi maji anapata ndani ya mita 2 kutoka kwenye nyumbani kwake. Kwa hivyo maji anapata kwa karibu na anapata, bahati nzuri anapata kwa kiasi kikubwa. Tunaendelea kuwaonesha maeneo mengine wenzetu wa Zanzibar, lakini wao wanapata uzoefu kutoka kwetu na sisi tunapata pia mawili matatu mazuri kwa ajili ya kuboresha hii miradi. Wao wenzetu naonekana wako nyuma mpaka sasa hivi miradi ya kukabiliana na mapambano dhidi ya Uviko hawajamaliza. Kwa hivyo kwa sababu sisi tumemaliza, tunashare nao uzoefu, tunawapa yale mazuri na kuna changamoto ambazo tumekutana nazo, tunawaambia jinsi gani tumekabiliana nazo ili wajiandae mapema. Kwa hivyo nina imani na wao ukitoka kwetu basi watakupata utakuwa ni msaada mzuri utakaowezesha nao kutekeleza hii miradi.
Wenzetu tunaamini kwamba wako more experience katika hili kwa kuwa wametutangulia katika kuanza, lakini pia wanakaribia kumaliza, na tunatarajia yani kupitia ziara hii tutaweza kujifunza mengi. Kwanza leo tu out of their presentation, namna walivyo implement tokea kuanzia mpaka baada ya kumaliza kwa project zao. Kwa hiyo tumeweza kujifunza mambo mbalimbali na tunatarajia mpaka mwisho wa ziara hii tutaweza kujifunza pia mambo mbalimbali. Niwapongeze sana kwa sababu umeonyesha mfano. Mmepewa rasilimali muhimu za nchi kwa sababu kwanza maji ndio kila kitu. Lakini tumeona effort yenu au juhudi yenu, na wananchi wa hapa tumewasikia wenyewe wanakiri kwamba wanaipata huduma hii sasa bila ya upungufu. Kwa hiyo kupitia mashirikiano haya na sisi tutajifunza, lakini pia kwenda kuhakikisha na kule kwetu yale malengo yaliyokusudiwa yanafanikiwa. Kwa sababu hii pia ni moja katika faida ya muungano, kwamba wenzenu wamekutangulieni katika jambo fulani, lakini mnakwenda pia mnajifunza, mnakwenda kuendeleza kule mliko.
Tumejifunza mengi kutokana na uwasilishaji uliopita pale, jinsi gani uharaka uliotumika kwanza, na kama alivyosema mwasilishaji kwamba system ile wanaonelea kuitumia katika siku zijazo, kwa sababu inaonekana inaharakisha mambo ya tenda na nini kukamilisha kwa wakati. Hilo moja tumeliona. Halafu lakini vile vile mgawanyo wa yale maeneo na walivyo estimate kila kitu yanaonekana yalikuwa yamepangika vizuri. Sababu sisi bado hatujafikia hata 50% katika miradi yetu.
Mimi nashukuru kwa Tanga UWASA imetumalizia ile kero la maji na sasa tunapata maji kwa bila matatizo yoyote. Tena napongeza serikali yetu ya kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mpango wa kufanya hili tatizo la maji imetuondokea kwa nchi nzima. Hapo nashukuru serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.